Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari no, sura ya 16 mstari wa 13 hadi 18. Mathayo 16 13 hadi ule mstari wa 18. Bwana asifiwe sana. Tutasoma, tuko pamoja? Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen. Baba, tunashukuru kwa neno lako. Neno lako lina uzima na lina uwezo. Katika jina la Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu akalifunue kwetu, akaliweke wazi kwetu, ili Bwana tunapoondoka mahali hapa tukaondoke tukiwa tumejengwa kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu yupo na wanafunzi wake kama kawaida, kwa sababu alikuwa amezoea kukaa nao, akizungumza nao, akiwauliza maswali, nao wakimuuliza maswali, akiwafundisha mambo mbalimbali. Sasa siku moja akaona awaulize swali, akasema, hivi watu mtaani wanasema kuwa mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu walijaribu kuleta majibu mbalimbali kuhusiana na kile wanachokisikia mtaani ambacho watu wanakisema. Wakasema, wengine wanasema kuwa wewe ni Yohana Mbatizaji, na wengine wanasema kuwa wewe ni Eliya, na wengine wanasema kuwa wewe ni Yeremia, na wengine wanadhani ya kwamba wewe ni mmoja kati ya wale manabii kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akawauliza, sawa, nimesikia kile ambacho wengine wanakisema, lakini ninyi mnasemaje? Ninyi mnaamini kuwa mimi ni nani? Ndipo Simoni Petro akazungumza, akajibu, akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Majibu ya Petro yalimshangaza Bwana Yesu sana. Ndipo alipomwambia kwamba Petro, najua umejibu sahihi na haukujibu kwa akili zako, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye ambaye amekufunulia hayo. Makofi kwa Bwana Yesu. Sasa kuna maneno mazuri ya msingi sana ambayo yatakuwa msingi wa somo letu, ambayo Bwana Yesu alimweleza. Alisema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu haitalishinda. Kuna maneno mawili ambayo Bwana Yesu anayataja katika kauli hii. Anataja neno kanisa, lakini pia anataja neno mwamba. Bwana asifiwe. Anasema nitalijenga kanisa langu. Ningependa asubuhi ya leo tuweze kuelewa kwanza maana ya kanisa. Kwanza tutambue ya kwamba anayejenga kanisa sio Petro. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema nitalijenga kanisa. Hakusema Petro au Yohana au Yakobo mtalijenga kanisa. Na kwa kauli hii tunaelewa sasa ya kwamba fundi mkuu anayelijenga kanisa ni nani? Ni Bwana Yesu. Haleluya. Kwa sababu anasema ya kwamba yeye mwenyewe atalijenga kanisa. Na akilijenga kanisa, misingi ya kuzimu haitaliweza. Hakuna msingi wowote ule, hakuna nguvu yoyote ile ambayo itatokea, iwe ni kutoka juu au Chini kuzimuni ambayo italishinda kanisa. Kanisa la Bwana litasimama na litasonga mbele. Kwa sababu gani? Anayelijenga kanisa sio mwanadamu, ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya! Anayejenga kanisa sio mchungaji. Nani Baba Elibariki, dada Recho, mpo hapa mmekuja. Ninyi sio mafundi wa kulijenga kanisa. Atakayelijenga kanisa mahali hapa ni nani? Ni Yesu Kristo. Sisi hatulijengi kanisa. Sisi ni wale ambao kwenye idara ya ufundi wanawaita zaidi ya fundi. Mnawajua kina zaidi ya fundi eh? Tulikuwa nao hapa. Tulikuwa na fundi mkuu Samuel hapa. Na kuna akina zaidi ya fundi, au sio jamani? Sisi tunamsaidia Bwana Yesu kulijenga kanisa lake, kwa sababu kanisa ni la kwake, sio la kwetu. Ukikutana na mchungaji ambaye anasema hili ni kanisa langu, basi ujue huyo amepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kanisa la Bwana. Hiyo kauli watu tunapenda kuitumia sana, ya kwamba kanisa langu lile, kanisa langu lile. Hakuna mwenye kanisa chini ya jua. Mwenye kanisa ambaye analijenga ni Bwana Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwa Yesu anasema nitalijenga kanisa. Sasa nini maana ya kanisa? Kanisa ni kusanyiko la wote ambao walihubiriwa habari za Yesu, wakafika mahali wakaziamini zile habari na kukubali kuketi katika mafundisho ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuishi katika mafundisho yake, huyo anaitwa kanisa. Sasa kwa maana hiyo, kanisa sio jengo. Japo haya majengo tunapenda kuita kanisa lile pale. Hili sio kanisa. Amen. Hili jengo sio nini? Sio kanisa. Kanisa ni wewe na mimi ambao tumekusanyika katika hili jengo. Na ikiwa tumekusanyika katika hili jengo, sasa hili jengo linaitwa jengo la nini? La kanisa. Sio kanisa. Sijui kama mnanipata. Tunapozungumzia kanisa tunamaanisha watu ambao wamemwamini Yesu. Na hao ndio ambao Yesu Kristo anarudi kuwachukua. Anasema ninaandaa makao mbinguni kwa ajili ya hao wanaomwamini na kumtarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema nitalijenga nini? Kanisa. Aliposema nitalijenga kanisa, hakumaanisha majengo haya, hakumaanisha hili tofali, alimaanisha wewe na mimi ambao tumemwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kila mahali analijenga kanisa lake. Kila mahali anawatafuta watu wa kuwajenga. Na akifika Mserekea akapata watu wanaomwamini, anasimama nao na kuwajenga. Na wale watu hawatatikisika kwa sababu wana mjenzi wao mkubwa ambaye ni Bwana Yesu. Wana msingi wao mkubwa ambao ni Bwana Yesu. Kwa maana hiyo, msingi wetu kama kanisa sio jengo. Msingi wetu kama kanisa sio majina. Renafe kama Renafe sio msingi wetu. Msingi wetu ni Yesu Kristo. Haleluya. Tunao waumini ambao wanaamini katika majina ya makanisa yao, wanaamini katika majengo yao, wanaamini katika utajiri wao, lakini msingi pekee ambao ni msingi wa kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana anasema juu ya mwamba huu. Hilo linatupeleka kwenye maana neno la pili, mwamba. Bwana asifiwe sana. Anasema juu ya mwamba huu. Neno mwamba linamaanisha nini? Wapo watu ambao wana tafsiri mbalimbali za neno mwamba. Wengine wanafikiria kwamba ni Petro, wengine wanafikiri kwamba labda ni mmoja wa mitume, na wengine wanafikiri kwamba labda ni kitu kingine alichozungumzia Yesu, au ni ardhi au ni nini. Lakini Kristo Yesu aliposema juu ya mwamba huu, Alirejelea nini? Alirejelea ile kauli ambayo Petro alikuwa ameitaja. Kwa sababu baada ya Yesu kuwauliza mimi ni nani, Petro alisema wewe ni mwana wa Mungu. Na ile kauli ndiyo msingi ambao Yesu alisema kwa msingi huu nitalijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alisema wewe ni Petro, lakini juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Ukienda kwenye lugha ya Kiyunani ukatafuta neno Petro alilotumia wakati ule, Yesu alitumia neno Petros. Na Petros tafsiri yake ni jiwe dogo. Ni jiwe dogo ambalo mtu unaweza kulinyanyua na kulitupa kwa mkono. Bwana asifiwe sana. Akamwambia wewe ni Petro, lakini juu ya mwamba. Lile neno mwamba, Yesu alitumia neno Petra. Kuna Petros na Petra. Sasa aliposema juu ya mwamba, alitumia neno Petra ambalo linamaanisha jiwe kubwa. Bwana asifiwe sana. Jiwe kubwa ambalo limetanda, ambalo haliwezi kunyanyuliwa wala kutikisika. Kwa hiyo aliposema wewe ni Petro na juu ya mwamba huu, ni kama vile alikuwa anajilinganisha kwamba wewe ni Petra, kajiwe kadogo, lakini mimi ni Petra. Wewe ni Petros, kajiwe kadogo, lakini mimi ni Petra. Manake mimi ni jiwe kubwa, na juu ya jiwe hili kanisa litajengwa. Sijui kama mnanipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu yeyote yule ni mchanga, ni kitu ambacho kinabadilika. Na ndio maana waumini wengi ambao wamejenga maisha yao juu ya wachungaji, mchungaji akianguka na wao wanafanyaje? Wanaanguka. Waumini ambao wamejenga maisha yao ya kiroho juu ya dhehebu fulani, lile dhehebu likianguka na wao wanafanyaje? Wanaanguka. Ukijenga juu ya mke wako, ukijenga juu ya mume wako, ukijenga juu ya pesa, hivi vitu vikitikisika na wewe unatikisika. Lakini upo mwamba usiotikisika ambao ni nani? Yesu Kristo, na ambao sisi tunajengwa kwao ni nani? Yesu Kristo peke yake. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Mtume Paulo anarejelea msingi huu, anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka. Paulo alikuwa anahubiri kila mahali, anahubiri waliookoka, anahubiria pia mitume waliokuwa pamoja naye, anawakumbusha kwamba jamani, sisi kumbukeni, hatuna msingi mwingine ambao tunaweza kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma zetu zinajengwa juu ya Yesu na sio juu ya mwanadamu. Ndio maana hata Recho na baba hapa Mkumbo wakihama, kanisa bado litaendelea, kwa sababu halijajengwa juu ya nani? Juu ya hawa. Sio kama mnanipata. Kuna makanisa ambayo mchungaji akihama na waumini wanafanyaje? Wanahama. Mchungaji akianguka na waumini wanafanyaje? Hiyo ni ishara ya kwamba waumini wale walijenga maisha yao ya kiroho juu ya nani? Ya mchungaji. Na ndio maana hakuna mwanadamu yeyote ambaye anafaa kuwa msingi wetu. Pesa haziwezi kuwa msingi wa maisha yako. Waumini ambao wamejenga maisha yao juu ya fedha, akiwa na fedha utamuona kanisani, lakini pesa zikiisha haumuoni tena kanisani. Mwaka huu akipanda akavuna vizuri, vigelegele vingi sana kanisani, lakini huo mwaka asipovuna humuoni tena kanisani. Unajua huyu muumini msingi wake ni nani? Pesa, shamba, kazi, ajira na kadhalika. Lakini neno la Bwana inatukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba hatuna msingi mwingine ambao tunapaswa Kujengwa kwao isipokuwa ni Yesu Kristo. Haleluya! Sisi ni watumishi wenu tu. Dada Recho na Baba Mkumbo ni watumishi wenu tu. Sisi ni watumishi, lakini sio msingi wenu. Lazima kila muumini afike mahali pa kusema nimesimama kwenye mwamba, mwamba ulio imara ambao ni Yesu Kristo. Hata mchungaji akisahau kunitembelea bado nitasimama. Mchungaji akihubiri akajikwaa kidogo akasema vibaya likanikwaza, bado nitaenda tu kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu msingi wangu ni nani? Wangapi ambao tuna msingi wetu Yesu Kristo? Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Paulo anaendelea kusema katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Hapo tulipokuwa tumesoma ni Wakorintho wa kwanza 3:11. 10, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4 anasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo Yesu. Yesu ndiye mwamba ambapo sote tunamkimbilia ili kupata ahueni na faraja. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Sasa kwa nini ni muhimu kuwa na kanisa katika jamii yetu? Kwa sababu watu wengine wanaposikia kuna kanisa limeanzishwa mahali au kuna kanisa linaanzishwa mahali, kuna wengine ambao huwa wanalalamika, makanisa kila mahali hapa kanisa, pale kanisa. Kwa sababu gani kuna makanisa mengi? Kwa sababu gani waumini hapa na pale? Si ndio jamani? Sijui kama hapa yapo, tumekuwa tukiyaona katika maeneo mengi. Ngoja nikwambie, nikupe sababu mbili kwa nini kuwa na kanisa mahali hapa. Moja, Bwana Yesu alipomaliza kazi, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, aliagiza wanafunzi wake kwenda kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Alisema, enendeni ulimwenguni kote, enendeni katika mataifa yote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa maana hiyo, toka wakati Yesu alipoondoka akapaa kwenda mbinguni, mitume na watumishi wa Mungu toka enzi hizo mpaka leo kufika sasa, Injili imeendelea kuhubiriwa kila mahali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa tumeingia Mserekia kuhubiri, ni kwa sababu Bwana Yesu anataka tuhubiri Injili kila mahali. Yeye aliyesema nitalijenga kanisa anataka tuhubiri Injili kila mahali. Na kwa nini tuhubiri Injili kila mahali? Baada ya maisha haya kuna maisha mengine, au sio jamani? Baada ya kula na kushiba, baada ya kulima sana, baada ya kufuga ng'ombe, baada ya kujenga nyumba kubwa na nzuri, kuna maisha mengine. Nilikuwa napita maeneo ya Mtakuja hapo, nikaona nyumba moja kama gorofa, nyumba nzuri imejengwa pale. Nikamuuliza bodaboda aliyekuwa amenibeba, nikamuuliza hii nyumba ya nani? Akasema hii ni ya tajiri mmoja, lakini kwa bahati mbaya amefariki sijui mwezi wa 7, kitu kama hicho. Sasa nikajiuliza, mwanadamu amepiga nyumba kubwa kama hii mahali hapa na nzuri na ya kupendeza, halafu baada ya kujenga anaondoka. Nilijiuliza maswali mengi sana, nikakumbuka ya kwamba kumbe duniani sisi ni wapitaji, na baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Sasa kwa sababu kuna maisha mengine, ndio maana tujiandae, tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya maisha hayo. Kwa bahati mbaya, wanadamu wengi wanayaangalia haya walionayo sasa hivi hapa duniani bila kutambua kwamba muda si mrefu Wanaweza tu wakatoweka muda si mrefu. Sasa kwa nini Yesu Kristo anasema, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu aaminie asipotee. Unapokufa, unapoondoka katika maisha haya, usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Tunahubiri Injili kwa sababu tunataka watu wanapotoka katika maisha ya mwili waurithi uzima wa milele wa amani na furaha ya kudumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni lazima twende katika kila eneo ambapo kuna mtu. Popote pale ambapo tumesikia kuna mtu amehamia, hata kama ni msituni, lazima twende tumwambie habari njema, ili akimpokea Bwana Yesu awe na uzima wa milele. Haleluya! Bwana anasema nimeenda kuandalia makao, ili mahali nilipo nanyi mkawe hapo. Wahubiri tunatamani kuona wanamserekia wote siku ile tukiwa pamoja na Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Hatutapenda kuona yeyote akikataliwa kutoka Mserekia hapa. Tunatamani wanaserekia, Mserekia wote wamlaki Bwana Yesu mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kuwa na kanisa. Kanisa lipo ili liendelee kuhubiri Injili. Na ndio maana tumesema tutahubiri Injili katika eneo hili. Lakini pia mahali ambapo watu tumehubiri Injili kuna waumini. Kwa nini tujenge majengo haya ya kanisa? Tunataka mahali ambapo tutalelea wale waumini wapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ikiwa kuna waumini ambao wameokoka, basi inabidi tuwe na mahali pa kukusanyika ambapo tutaendelea kuwasaidia kukua kiroho. Tukiangalia kanisa la kwanza walikuwa wanatumia masinagogi. Kanisa la kwanza walikuwa wanatumia nyumba za watu. Nyumba za kina Dorcas zilitumika, nyumba za kina Terano zilitumika kwa ajili ya kuwafundisha wale ambao wameokoka ili waendelee kumjua Yesu. Ndiyo sababu hata hizi nyumba zikiwa nyingi katika kila mtaa ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu tunawaandaa watu zaidi kumlaki Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Sababu ya pili, kwa nini kuwe na kanisa? Kanisa lipo kwa ajili ya kufundisha maadili mema na kudumisha amani na upendo katika jamii. Ndio maana hata serikali yetu inatambua umuhimu wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwamba kanisa linayo mafundisho ambayo yakihubiriwa kwa wananchi, basi watakuwa wananchi wazuri. Na kwa kuwa tunatambua kuwa uovu upo, shetani anaendelea kuleta uovu wa kila namna, lazima katika kila eneo kuwepo watu wa kukemea ule uovu kwa neno la Mungu. Kuwepo watu wa kufundisha watu kumcha Mungu. Watu wasipofundishwa kumcha Mungu, ile jamii yoyote ile ambayo haina watu wanaopiga kelele na kuiombea ili watu wamche Mungu na kuwa na maadili mema, ile jamii itaharibika bila shaka. Kutakuwa na maovu mengi yatakayotembea pale. Kutakuwa na majambazi wengi watakaotembea pale. Kutakuwa na kila aina ya unyama ukitendeka katika ile eneo. Lakini mahali ambapo kuna kanisa ambalo linahubiri injili ya kweli, linawaita watu kumcha Mungu, linawaita watu kuwa na tabia njema, linawaita watu kuwa na upendo, linawaita watu kuwa na amani, linawaita watu kusameheana na kuvumiliana, hiyo jamii itakuwa jamii yenye uheri mkubwa. Au sio jamani? Viongozi wetu wa serikali, au sio? Si mnalikubali hilo? Hiyo ni nafasi yetu kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kanisa ni muhimu sana. Kwa tumesema kanisa lipo kwa ajili ya kufundisha maadili mema ili watu waishi katika upendo. Yesu alisema mkipendana watu wote watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Sisi kama kanisa tunadumisha amani na upendo, tunahubiri amani na ustawi.
Kwa mfano, kuanzia watoto wadogo hapa Sunday school, tutakuwa na darasa la Sunday school. Tutawafundisha upendo, tutawafundisha haki, tutawafundisha amani, tutawafundisha msamaha, tutawafundisha heshima, kuwaheshimu wazazi na watu wengine. Tunawafundisha kumcha Mungu, tutawafundisha kuheshimu mali za watu wengine na kadhalika. Sasa ikiwa watoto wanafundishwa ndani ya nyumba ya Mungu maadili kama hayo, lazima wawe raia wazuri, au sio jamani? Wakikuwa nao lazima wawe raia wazuri, raia wema. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya nini? Ndio maana tunahitaji kanisa, ndio maana tunahitaji makanisa mengi katika maeneo yetu. Kanisa lipo kwa ajili ya kuombea viongozi wetu. Tunawaombea kila siku, kuanzia Mheshimiwa Rais na viongozi wote tunawaombea. Bwana anaweka ulinzi juu ya taifa letu kwa sababu ya maombi ya watakatifu ambao wanamlilia Bwana kila wakati. Tunamshukuru Mungu, Tanzania yetu tuna utulivu, tuna amani. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa. Na huwa nawaambia waombaji kanisani, nawaambia mkiona Tanzania tuna amani hivi, mjue kuna waombaji wenzenu ambao wanaomba pia wakiliombea taifa letu. Makofi kwa Bwana Yesu. Tatu, kazi ya tatu ya kanisa. Kwa nini tupo kama kanisa? Ni kwa ajili ya kuleta uponyaji na maendeleo katika eneo letu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Tunajua ya kwamba shetani yupo katika kila jamii. Kila mahali shetani yupo. Katika somo la vita vya kiroho tunasema kwamba kila mahali ni uwanja wa vita. Hakuna mahali ambapo shetani hajaweka watendakazi wake. Kila mahali wapo. Na kazi ya ibilisi ni kuua, kuchinja na kuharibu. Kazi ya shetani ni kuleta shida na mateso katika maisha ya watu, katika kila jamii. Ndio maana Yesu alipoanza huduma aliwalilia watu, alipowaona vipofu wengi, wanyonge wengi, wenye njaa wengi, akawalilia, akaonea huruma, akawaponya. Waliokuwa wametengwa na jamii akawaponya, waliokuwa wametengwa kwa sababu ya dhambi akawarehemu, akawapa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndo kazi ambayo ameliachia kanisa. Yesu alituambia akasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Bwana aliye mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mathayo 5:14. Biblia inaonyesha kwamba kanisa huleta nuru palipo na giza. Hawa watumishi ambao Mungu ametupa, Mungu amewatuma kuleta nuru katika nyumba ambazo zina giza. Toka tufike hapa juzi wamekuwa wakitupa shuhuda za watu ambao wameponywa, watu ambao wamewahudumia, wamepata nuru ya Bwana. Na humu bila shaka wapo ambao tayari wamehudumiwa na watumishi hawa. Kwa sababu gani? Kanisa lipo katika jamii ili kuleta faraja, kutangaza uzima, kutangaza uponyaji, waliovunjika moyo kuwatia moyo, wasiojiweza kuwainua. Huko ndiko kuleta nuru katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa ni chombo cha uponyaji. Tukikosa kanisa kila mahali popote pale, lazima watu wataumia. Nani ataleta ujumbe wa faraja? Nani ataleta maombi ya uponyaji ikiwa hatuna kanisa? Kwa hiyo tunahitaji kanisa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi ni mikono ya Yesu Kristo. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ulimwengu utajisikia amani pale ambapo kuna maombi yanaendelea. Unajua huko kwetu pia tulipoingia, ulikuwa huwezi kusikia usiku mkesha. Eti watu wanaomba usiku. Lakini Lakini sasa hivi kwa neema ya Mungu, mida ya saa 3, saa 2 usiku unasikia huku wanaomba, unasikia kule wanaomba, unasikia kule wanaomba. Sasa unaposikia maombi yale, hata kama ulikuwa na umivu, unasema tu Bwana Yesu nashukuru. Haleluya! Kunakuwa na uponyaji katika jamii pale ambapo tuna vituo vingi vya maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimalizie kwa kusema kwa nini unapaswa kuwa sehemu ya kanisa. Zipo sababu nyingi ambazo zinatufanya tuende kanisani au tuwe sehemu ya kanisa. Mara nyingi tunasema tunataka kufanya ibada pamoja, na wakati mwingine tunasema tunataka kuchungwa, niwe na mchungaji, niwe na mtu wa kuniombea, niwe na mtu wa kunisaidia, na wakati mwingine tunataka kufundishwa na kadhalika. Zipo sababu nyingi, lakini nimegundua kwamba katika nyakati hizi watu wengi hawataki kwenda kanisani. Sijajua kama hata huku wapo. Sijaelewa kama kumekuwa na ukengeufu huku, hasa wanaume. Wanaume wengi hawataki kuingia kanisani. Na mimi ninasema huo ni ubinafsi. Kwa sababu gani? Ikiwa umeokoka, Biblia inakutaka kuwa sehemu ya kanisa. Ukisoma kitabu cha Waebrania 10:24 hadi 25, Biblia inasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Sikiliza, nataka nikupe sababu kubwa ambayo mimi naikubali na naiamini na naitembelea. Kwa nini mimi niende kanisani? Lazima niwe sehemu ya kanisa, si kwa sababu ya mambo binafsi, bali kwa sababu kuna watu wengine wananihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa kuingia kanisani, ujue unamuumiza muumini mwenzako. Waambieni wale ambao wameacha kwenda kanisani warudi kanisani, kwa sababu Biblia inasema tunapoingia kanisani tunaangaliana. Mimi nakuangalia na wewe unaniangalia. Lakini ukiwa mtu wa mtaani tu unasema nimeokoka lakini sitaki kwenda kanisani, mimi nitaangaliwa na nani? Nitatunzwa na nani? Nitaombewa na nani? Nitafarijiwa na nani? Ukisoma muktadha wa somo hili, mara nyingi tunapenda kusoma tu ile aya ya 25, wala msiache kukusanyika pamoja. Lakini muktadha wake unaanza na 24, anasema tukaangaliane sisi kwa sisi. Kusudi kubwa la kuwepo kanisani ni ili tuweze kuangaliana. Ukishindwa kushiriki ibada na shughuli za kanisa, kuna mtu unamuumiza. Unajua mzee kwanza alivyoingia hapa, nilivyomuona tu nilisikia faraja na amani. Mzee wangu tulikuwa naye kwenye sinema pale, amekuja kanisani. Najisikia vizuri. Au sio jamani? Hivyo ndivyo mwenzako anavyojisikia anavyokuona kwenye ushirika wa kanisa. Mwambie jirani yako, rudi kanisani. Kuna mtu anakuhitaji. Karibu kanisani. Kuna mtu anakuhitaji. Haleluya! Unaposhindwa kwenda kanisani unamuumiza mtu. Kuna mtu ambaye kwa kukuona tu, kama alikuwa naumwa anapona. Kuna mtu ambaye kwa kusikia sauti yako tu ukiwa unaimba, kama alikuwa amevunjika moyo anafarijika. Siku hiyo anapotoka kwenye huo ushirika anarudi nyumbani akisema, oh, nimemuona fulani, nimejisikia vizuri. Kwa kuvaa kwako tulivyovaa anajisikia amani. Lakini kama hakuoni kwenye ushirika atafarijiwa na nani? Ndio maana Biblia inasema wala tusiache kukusanyika pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushindwa kukusanyika kanisani ni ubinafsi, ni kutokujali watu wengine, ni kujiona ya kwamba wewe Kuna wengine ambaye kama Mungu ameshakubariki sasa una pesa, unasahau kwamba kuna mtu kanisani hana nguo ya kuvaa. Kwa hiyo ni ubinafsi. Twendeni kanisani. Karibuni tuwe sehemu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiende kanisani kwa ajili ya mambo yetu binafsi tu, nikaombewe tu niondoke, nikafanyiwe hiki niondoke. Twende kwa sababu kuna watu wengine wanatuhitaji na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya pili ambayo ni ya mwisho ya kwenda kanisani, zipo nyingi lakini muhimu hapa niko nazungumzia, ni ili tuweze kulelewa. Kila mtu anahitaji malezi. Mimi naitwa askofu lakini na maaskofu wengine juu yangu wanaonilea. Nina baba zangu wa kiroho wanaoniongoza, wanaonikaribia, wanaonifundisha, wanaonielekeza mambo. Hilo kila muumini analihitaji. Mbinguni, safari ya mbinguni sio lele mama, inahitaji watu wa kutuombea na kututia moyo. Lakini pili, tunaenda tunapokuwa kanisani tunaandaliwa kumtumikia Mungu. Watu ambao wameacha kwenda kanisani wameacha kumtumikia Mungu. Na niwaambie nini? Mbinguni hao watu hawana taji. Ikiwa haupo kwenye kazi ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba kuna watu watakuwa mbinguni, wataweza kuingia mbinguni kama vile wameopolewa kwenye moto. Hawatakuwa na taji yoyote ile. Kwa sababu gani? Hawajaitumikia hapa duniani. Sijui kama mnanielewa. Kuna ambaye hataki kwenda mbinguni? Sote tunataka kwenda mbinguni. Na kuna ambaye hataki kupata taji mbinguni? Sote tunataka kupata taji mbinguni. Nenda kanisani ufundishwe kumtumikia Mungu na umtumikie Mungu. Usimame kwenye nafasi yako, taji yako utaikuta mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji, tunaitaka taji? Mnaitaka taji? Tunaitaka taji? Twende tukatumike. Kanisani ndipo ambapo tunaandaliwa, tunafundishwa kuwaombea wengine, tunafundishwa kuwahubiria wengine, tunafundishwa kuwatia moyo wengine, tunafundishwa kuwahudumia wengine, na tunapowahudumia tunaandikisha taji mbinguni. Haleluya!
Amen.
Hiyo Wakorintho wa kwanza 3:11 hadi 15 naziona hizo habari. Kuna wale ambao mbinguni kazi zao zitakuwa kama manyasi, wengine kazi zao zitakuwa kama miti, zitateketea, kwa sababu baada ya kuokoka tu walimshika Yesu moyoni, lakini hawakumtumikia Yesu. Bwana anasema asubuhi ya leo tumtumikie kama kanisa ili tuweze kuipata taji mbinguni. Tusimame sote tuombe.